Naomba tu leo nizungumze kidogo alafu utaingia kwenye maombi. Na leo nitazungumza kuhusu kuliponya kanisa. Ili kanisa linaumwa. Kanisa hili lina magonjwa na kuna watu wanaumwa. Kwa hiyo nitazungumza leo kuhusu kuponya kanisa la hapa, especially la hapa Arusha. Mikoani sio sana, lakini hasa hapa Arusha. Lakini pia na wale wengine ambao pia mnafuatilia kwenye mtandao. Leo nitaongea hapa kuhusu kupona. Watu tunaumwa sana kwenye kanisa. Na nikisema ninyamaze, mtaendelea kuumwa na baadaye mtakuja kuangamia zaidi. Kwa lazima niwasaidie. Lakini sio tu kuwasaidia nyinyi na watoto wenu, vijana wenu, maana pia kanisa huwa linaenda vizazi kwa vizazi. Leo hii tumeanzia sisi hapa. Watakuja wengine wataendelea. Kuna wale ambao pia tumeanzisha, Mungu ametupa neema ya kuanzisha kanisa na wengineo. Kuna wengine kabisa mmekuja kama wageni na mnaendelea. Kwa hiyo lazima tuponye kanisa na watu tuweze kupona. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, mtumishi anataka kutuponya kwa mkono wa Mungu. Sema vizuri, sema mtumishi anataka kutuponya kwa mkono wa Mungu.
Mtumishi anataka kuponya mkono wa Mungu.
Sema mtumishi siku ya leo anataka kunisema.
Mtumishi siku ya leo nataka kusema,
Mwambie mwenzako vizuri, sema mtumishi siku ya leo anataka aniseme.
mtumishi siku ya leo nataka niseme, bali kusema ili nipone.
Sema nakubali kusemwa ili nipone. Sasa ukae kwa kutulia ili nikuseme vizuri sasa, ili sasa uweze kupona. Maana umekiri mwenyewe kwa kinywa, mtumishi niseme. Sasa ukae kwa kutulia nikuseme. Haleluya. Nikuseme ili angalau tuweze kupona. Maana tusiposemana hapa tukaanza nikaanza kusemea pale nje inakuwa sio vizuri, na kusemea hapa hapa ili nikuponye, kwa sababu haya ya kusema ni maneno ya Mungu na yenye uzima. Bwana asifiwe sana. Saa ya uponyaji, tuanze na kusoma kitabu kile cha Mathayo 7 mstari wa 24. Mchungaji, naomba usome na kila mmoja aweze kusikia vizuri, msikilize vizuri. Kule kwenye audio nafikiri mnanisikia vizuri. Animu tuseme amina. Haya. Fungua mchungaji kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
Hebu anza kusoma, msikilize vizuri hapo.
Basi kila asikiaye hayo
Kila asikiaye hayo maneno yangu,
maneno yangu na kuyafanya
ndio
atafananishwa na mtu mwenye akili
kila anayesikia maneno ya Yesu anafananishwa na mtu mwenye akili. Endelea.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Kwa hiyo kumbe wanaomsikiliza Yesu na kufuata maneno yake ni mtu mwenye akili, na huyo mtu kwa sababu ana akili, nyumba yake anajenga katika mwamba.
Mvua ikinyesha,
Kumbe ananyeshewa mvua.
mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile
Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga ile nyumba, ile nyumba haitaanguka.
isianguke,
Endelea.
kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Kwa maana misingi yake iko juu ya mwamba. Ndio
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
huyo anayesikia maneno ya Yesu alafu hafanyi, atafananishwa na mtu mpumbavu
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
aliyejenga nyumba katika mchanga.
Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Ndio, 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 ndio. Umesikia eh? Hiyo mistari sio ya kwangu, ni Yesu ndio amesema. Kuna watu wawili, wote wamejenga nyumba, wote wana nyumba, na wote mafuriko yanakuja kuwapiga, wote wanapigwa, wote watashambuliwa, lakini huyo ambaye nyumba yake ipo kwenye mwamba, yeye hataanguka. Lakini huyo ambaye nyumba yake ipo kwenye mchanga, yeye ataanguka. Wote tunafanya biashara, wote wote.
Na kila mmoja atapata changamoto za biashara, aliyeokoka, asiyeokoka. Lakini huyo aliyeokoka anayesikia maneno ya Yesu kwenye biashara, changamoto zikija, yeye hataanguka. Lakini huyo ambaye hasikii maneno anasikia maneno ya Yesu alafu hayafanyi, yeye ataanguka. Narudia tena, kuokoka kuwa na Yesu haimaanishi kwamba hautoshambuliwa, utashambuliwa. Si kwamba eti hautaumwa, utaumwa. Lakini anayeumwa ndani ya Kristo hataanguka. Anayeumwa nje ya Kristo yeye ataanguka, tena anguko lake ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Narudia tena vizuri.
Amen.
Mimi ni mchungaji, tuna wachungaji wengi hapa kwa Morombo, na kila mmoja Bwana amempa wito wa kujenga kanisa. Wote tunajenga kanisa, lakini kuna mchungaji mmoja yeye kanisa hilo amejengea kwenye mchanga. Changamoto zikija, kanisa hilo ndio mwanzo na mwisho, haliendelei tena. Kwa nini? Ujenzi wake amejengea wapi? Je, na sisi watu wa huduma ya Kristo, kanisa la kwetu tunalijengea wapi? Je, tupo kwenye mwamba au mchanga? Wewe umekaa hapo, upo kwenye mwamba au mchanga? Mimi mtumishi wa Mungu nipo kwenye mwamba au mchanga? Watu wa audio, watu wa video, watu wa YouTube ambao tuko nao huduma ya Kristo, na wenyewe pia wapo kwenye mwamba au mchanga? Nitajuaje? Nasubiria matatizo ya kupate, ndio nitajua kwamba kweli Enoki yupo kwenye mwamba. Nitasubiri hapa mama yangu hapa Masesi apite mapito magumu, Ibilisi ampange ugonjwa, alafu nione je, mama Sesi yuko imara au ameanguka. Nitaona. Ngoja matatizo yaje. Mimi mtumishi wa Mungu, mimi nabii mkuu, sawa, tutakupuvu matatizo ya kupige tukuone. Je, na sisi hapa kwetu, je, matatizo yakija tunakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe wanaoanguka kwenye maisha hawasikii, wanasikia maneno ya Yesu alafu hawafanyi. Mtu anayesikia alafu hafanyi, according to the Bible, ni mpumbavu kabisa. Anaambiwa huu ni moto usikanyage, na anakanyaga. Huyu ni mpumbavu, maana anajua, kashafundishwa kwamba huu ni moto usikanyage, amekanyaga. Huyu mtu sio mjinga, maana mjinga ni yule ambaye hajui, mpumbavu ni yule ambaye anajua alafu anakanyaga. Kwa hiyo kumbe wanaoanguka wako wa aina mbili. Kuna anayeanguka ambaye yeye hajui, na kabisa kuna ambaye anaanguka ameshaambiwa lakini hasikii, anapita mule mule, anatakiwa aanguke ili ajifunze. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siri ya kufanikiwa, mafanikio ya kudumu, kukaa kwenye nini? Kwenye mwamba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tena soma kitabu cha Mathayo 16:18. Yesu amesema kanisa tulijengee wapi? Wewe na mimi tunajengewa wapi? Hebu soma Mathayo 16 mstari wa 18. Hebu soma.
Mathayo 16 mstari wa 18.
Ndio.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Naomba msikilize.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Nami nakwambia wewe ndio Petro. Nami nakwambia wewe ndio Vulfida. Nami nakwambia wewe ndio Enoki. Nami nakwambia wewe ndio nani? Ndio Elia. Nami nakwambia wewe ndio Ana. Juu ya mwamba huu najenga kanisa. Anamwambia mtu. Sema. Endelea.
wala milango ya kuzimu haitaishinda.
Kwa hiyo kumbe sisi tuweze kuishinda kuzimu, lazima tujenge kwenye nini? Mwamba. Nisikize vizuri hapa leo, nataka niwaseme tu vizuri ili niwaponye. Kwa hiyo kumbe sisi kama kanisa tukijengwa kwenye mwamba ambao Yesu mwanzilishi wa kanisa akasema hivyo, kumbe tutaishinda kuzimu. Maana Yesu naye pia ana akili, hakuwa mjinga kutuambia kwamba sisi tujenge kwenye mwamba. Alikuwa na akili, sio mjinga Yesu. Sisi ndio wajinga, sisi ndio wapumbavu.
Maana anajua, akasema hivi kabisa, Wilfrida, na kujenga kanisa nalijenga wapi? Kwenye mwamba. Kwa hiyo Mama Sesi kaa wapi? Kwenye mwamba. Ili Mama Sesi usianguke, udumu katika kufanikiwa, kaa kwenye nini? Kwenye mwamba. Kwa hiyo huyo kaa kwenye mwamba hataanguka. Yesu amesema, jamani, sio mimi, sio mimi, Biblia yako hiyo uliyoshika ndio nakwambia. Mimi mtumishi wa Mungu, ili nisianguke kwenye utumishi wangu, nikae kwenye nini? Kwenye mwamba. Kwa sitaanguka, sitaanguka kamwe. Hata wale pia ambao wamekaa wanasubiria, sianguki hata mara moja. Kwa nini? Nipo kwenye mwamba. Kwa siri ya kudumu na mafanikio, kaa kwenye mwamba. Mimi tangu nimeanza maisha sijawahi kurudi nyuma. Okay. Tangu nimeanza maisha katika Kristo sijawahi kurudi nyuma. Sijawahi hata siku hii moja. Kila hatua ninayopiga sirudi nyuma, naenda mbele. Siri ni nini? Mwamba. Hata mimi pia nilianzia huko huko kwenye kupangisha. Nilianzia huko huko kwenye masikini, huna hata shilingi 100 ya kula, unashindia uji. Tulikuwa huko. Sijawahi kurudi nyuma. Yaani ile level sijawahi tena kuirudia. Kabisa nilikuwa nakosa mpaka nguo za kuvaa, suruale. Nakosa nguo, nakosa kiatu. Lakini tangu ile level niliyoacha sijairudiaga tena. Kwa nini? Mwamba. Lakini kanisa hili hili kuna watu wana historia. Hatua moja mbele, 10 nyuma. Kwa nini? Hawapo kwenye mwamba. Hawapo. Kwa nini hawapo? Unawaambia kabisa kaya hivi, haelewi. Bwana asifiwe sana. Mwamba maana yake ni nini? Naomba ufungue kitabu cha Kumbukumbu. Yaani leo sitaki kuongea mimi. Nataka Biblia ijiseme yenyewe. Biblia iseme yenyewe, maana wewe unaamini Mungu na Mungu amesema kwenye Biblia. Fungua Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 4. Hebu fungua usome hapo.
Kumbukumbu la
Sitaki kuongeza neno hata moja. Soma.
Torati
32 mstari wa 4, soma.
mstari wa 4.
Ndio.
Yeye mwamba,
Yeye mwamba,
kazi yake ni kamilifu,
kazi yake ni kamilifu. Yaani huyo anayesema hapo, yeye ni mwamba, alafu anaelezea sifa zake, kazi zake zimekamilika, ni kamilifu. Endelea.
maana njia zake zote ni haki.
Njia zake ni haki. Kwa hiyo huyu mwamba una njia za haki. Mwamba ni nani? Soma.
Mungu wa uaminifu asiye na uovu,
Kwa hiyo mwamba kumbe nani? Ni Mungu ambaye ni mwaminifu asiye na nini? Na maovu. Malizia.
yeye ndiye mwenye haki na adili.
Yeye ndiye mwenye haki na adili. Kwa hiyo kumbe mwamba unaozungumziwa hapa ni nani? Ni Mungu. Kwa kumbe mimi ili nisianguke natakiwa nitembee kwenye njia za nani? Za Mungu. Zipi? Anasema haki na nini? Na adili. Naelewa? Naelewa?
Amen.
Yaani mimi ili hata nipite mapito namna gani, hata niumwe vipi, yamkini ninaye Mungu ambaye ndio mwamba wangu imara, sitaanguka. Hata nipite kwenye wakati mgumu kiasi gani, hata nitukanwe vipi, nitasimama imara. Kwa nini? Nipo kwa mwamba. Mwamba nani? Ni Mungu nilikuwa naye. Unatembea na Mungu? Utaniambia mtumishi ndio. Kwenye nini? Haki na adili. Wewe ni mwadilifu. Naelewa? Kanisa linakaa kwenye maadili. Maombi, maombezi, mafundisho ni ukuta huu, lakini msingi wa chini huku chini huku ni maadili na haki. Mnielewe, niwasaidie. Mnielewe. Na sasa hivi nitakuwa mkali. Sasa hivi sitaki tena mizaa mizaa hapa kanisani. Sitaki tena mizaa mizaa utani, sitaki utani na mtu sasa hivi. Kwa nini? Hatusongi mbele. Tumestaki tu hapa, hatusongei. Kwa nini? Kuna watu, kuna mizaa. Tunaleta utani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili tupige hatua, tukafanya nini? Kwenye adili pamoja na nini? Pamoja na haki. Kwa hiyo kumbe ili nifanikiwe mimi kwenye ndoa yangu, nikae kwenye nini? Uadilifu. Hebu sema kitu hapo. Uadilifu kwa lugha ya sasa hivi ni nidhamu, discipline. Kwa Kiingereza nidhamu, kumheshimu Mungu.
Mimi nipo kwenye ndoa. Hakuna mtu ambaye tumekaa hapa uniambie leo hii kama uko kwenye ndoa alafu ampitii changamoto, uniambie ili tujifunze kwako. Nani ambaye hapiti changamoto ya ndoa hapa? Ambaye hajawahi kupita nani? Nyosha mkono nikuone. Hakuna. Hata hawa wazee unaona hawa, huyu mchungaji, mchungaji wanasema miaka mingapi sio ya ndoa, sio 40, si ndio? Na wenyewe pia kuna saa pia wanakwazana kabisa hivi. Lakini ili hii ndoa isiharibike, wakati wanakwazana lazima wazingatie uadilifu. Sio tu kwa sababu eti mama amekasirika aanze kumtukana mume wake matusi makubwa tu. Hiyo ndoa itaanguka tu, itapiga mzinga. Kwa nini? Huyu amekasirika, njia yake ya kusolve matatizo hatumii njia ya uadilifu, anatumia njia mbaya. Kwa nini? Labda mama labda kamzidi mume wake labda uwezo wa kifedha, kwa hiyo ana jeuri ya fedha. Au labda mzee kwa sababu yeye labda ana fedha, yeye ndio sauti, anajibu vibaya kwa sababu huyu hana kitu. Uadilifu ndio inafanyaje? Ina collapse. Kuna wakati pia kabisa mwingine kabisa wameshindwana, inabidi watu waingie kwenye talaka, watu waachane. Talaka ya Mungu, mtu anatoka kwa amani, hamna fujo, hamna shida. Njoo angalia wale ambao hawajasikia maneno ya Kristo katika kuachana. Angalia tena yao, kakatwa mkono, amekatwa mguu, sijui nyumba imevunjwa, wameachana vibaya. Kwa nini? Sio kwa uadilifu. Tunafeli maisha kwa sababu hatuna nidhamu, hatuna discipline, hatuheshimiani. Lakini sio tu hatuheshimiani, pia hamjiheshimu wenyewe. Kuna watu huduma ya Kristo hamjiheshimu, ndio maana hamfanikiwi. Unafanikiwa leo tu, Mungu anakuinua leo, baada ya siku mbili mambo yameharibika. Kwa nini? Ule msaada ambao Mungu amekupa wewe umeudharau. Kwa nini? Ushavuka. Hujui kwamba dunia inafanyaje? Inazungukaga hivi, ina rotate. Umilele ni kuzunguka. Mungu ni wa milele kwa sababu anazunguka sehemu moja tu hivi. Mungu haendi hivi. Mungu ni mwenye mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa, yani ni mwanzo, ana mwisho. Mungu ana mwanzo, kuna mahali anaishia. Mungu haendi hivi tu. Anazunguka hivi hapo hapo, ndio milele huo. Ndio maana hata mtu pia ambaye kazi yake inadumu, angalia, yupo kwenye mzunguko wa fedha, ameingia hapo. Hela yake inazungukia hapa, pale, hapa inamrudia, hapa pale inamrudia. Huyo mtu hau maskini. Lakini huyu mtu ili akae kwenye huo mzunguko lazima aheshimu ule mzunguko. Hebu nikuulize wewe, una heshima gani kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kanisani kwako? Una discipline, una nidhamu? Kinachotuangusha ni nidhamu tu. Tumekosa nini? Tumekosa nidhamu. Bwana asifiwe sana. Kitu umeanzisha mwenyewe alafu tunaharibu. Kwa mfano hapa nasema kweli kabisa, waimbaji wa hapa kanisani hapa, ninyi wenyewe kabisa mmeona kwamba hili kanisa lina kwaya, si mmeona wenyewe? Na ni jambo jema, ni jambo zuri kwamba bana, hebu kidogo tuweke mixer, isiwe tu tenzi tenzi tenzi. Hebu kidogo tuweke nini? Uimbaji. Mimi sijui kuimbisha, wewe unajua kuimbisha. Bwana mwenyewe akakugusa, ukaona nina haja nikae pale. Nidhamu hamna, mmekaa wenyewe kabisa, mmeambia hapa tunajiandaa kuimba, wakutuimbisha hawako wote. Taarifa napewa siku ile ile kwamba huyu mama ameenda kwenye nini sijui nini sijui ubarikio. Huyu mwingine taarifa sina, kanisa liko lenyewe, nidhamu hakuna. Yaani sasa unachukua pipi, unampa mtoto alame, afu unamnyima, unaficha. Huyu mtoto baadaye atafanya tu vurugu. Ndio hizi vurugu hapa sasa hapa nazifanya. Ndio vurugu sasa hizi nazifanya hapa. Kwamba mmetulambisha nini? Pipi, sukari tukaonja, hii ni nzuri kweli hii. Sasa mnaipata, mtaimba kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kabisa. Nikasema leo watu waimbe tu tenzi. Nikaja hapa wakaja wananisuta. Wananiambiaje? Kwani mtumishi, kwani huyu mwimbaji nani kiongozi akiwa yupo? Kwani sisi hatuwezi kuimba? Nikamwambia basi mnisamehe. Mnisamehe kabisa, mimi sikuwa najua hayo. Basi Mnisamehe tu basi muendelee. Hamna shida, hata kama kiongozi akiwa yupo sisi tutaendelea hata ni makofi bila biti. Nikamwambia basi mnisamehe, hamna shida. Jumapili inafuatia, yeye ndio kiongozi wa kwanza kupotea mitini. Sasa mambo gani hayo? Sasa mambo gani? Sasa hebu niambie. Sasa ni nini hiyo? Ni nini? Ni nini hiyo? Na hapa kwa mtu kabisa anaomba Mungu amfungue. Ila lakini nachoongea hapa. Ninawasema ili nini? Mfunguke na msonge mbele na mbarikiwe. Kama kabisa unajua kwa sababu mimi siwezi kuacha kazi zangu kwa ajili ya kuja kuimba, wewe usianzishe kitu sasa, usituanzishie kitu. Bwana asifiwe sana. Haya, mwingine kabisa anajua fika leo ni ibada. Anakuja kanisani alafu hakuna siku tena leo roho yake muongoza. Hakuna siku kama halali. Hakuna siku halali. Tena saa tunaona watu huyo kashaanza. Sasa kanisani umekuja kufanya nini? Si ukae bado ulale. Ndio hivyo eti unalalaje kanisani? Unalalaje kanisani? Wewe umerogwa. Una njaa? Haleluya. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ni nini sasa? Ni nini? Umekuja hapa kabisa. Hatuna nidhamu. Hatuna nidhamu. Hakuna, hatumheshimu Mungu. Kabisa umekuja kabisa unalala. Usingizi kabisa unalala. Eti sisi kabisa kabisa unalala. Unaanzaje kulala? Yeye ndio kiongozi wa wale ambao wanalala hapa Arusha hapa. Yeye ndio kiongozi wake. Jana mpaka nikasema kwamba mtu kama analala atoke nje. Jana hapa walala wawili, mwanangu yule kule mwisho kule, yule Emmanuel kule. Na mama kapiga nne ya kichwa. King. Kalala. Mama yake naye amekaa pale naye. Mna shida gani? Mna nini? Mpaka nikamwambia haya, amka. Unalala kanisani? Unalalaje kanisani? Na kabisa umekuja eti kwenye maombi. Sisi tunaomba eti mtu amelala. Hivi ni nini lakini ni nini hii? Kabisa umekuja Jumamosi umefunga mwenyewe, umejinyima hujala. Si ndio? Na Jumatano kabisa umekuja ukajua naenda kuomba. Umekuja eti umelala. Njoo angalia maisha ya huyu mtu. Mabaya hayapandi. Kwa nini? Kanisani analala. Bwana asifiwe sana. Haya, leo hii sina taarifa hapa. Wako wapi? Mataarifa. Maana yake hawa watu hawamheshimu Mungu. Hawaheshimu Mungu. Hawaheshimu Mungu. Siku ya Jumapili ni siku ya wewe kumwabudu Mungu. Anasema hivi, fanya kazi siku sita. Si ndio? Fanya mambo yako yote. Lakini siku hii ya pumziko tukaamua hivi basi anyway, siku hii ya pumziko basi na ndio nini? Iwe ibada, si ndio? Sasa inakuwaje? Yaani unashindwa kutenga siku moja kwa ajili ya Mungu. Haya, kama mtu amefariki, si atazikwa tu? Kwani anazikwa sasa hivi? Anazikwa sasa hivi? Si hapana. Alafu hapo huruma ya Kristo Bwana iinue, inainukia wapi? Kama sisi hatuna nidhamu, hatuna adabu, hatumheshimu Mungu kwenye mambo yake. Huyo Mungu ambaye humuoni, kila siku unasema Mungu na Mungu na mheshimu, lakini watumishi wake hauwaheshimu. Mambo ya kimungu hauyaheshimu. Njoo tu hata muda ibada hapa kabisa, mtu baba yangu, rafiki yangu huyu kaingia sasa hivi sasa. Rafiki yangu naye huyu leo kaingia saa ngapi? Saa 5 hapa, saa 5 kasorobo. Rafiki yangu huyu. Mungu akusaidie tu. Lakini mimi huyu siwezi kumlaumu sana. Kwa nini? Kajifunza kwenu nyinyi, kajifunza kwenu nyinyi wa zamani. Ndio matabia hizo. Kwa hiyo huyu amekuja kaona mwanzoni huyu kabisa anawahi. Lakini sasa akiangalia mwingine naye ni huyu anakuja mara moja. Mara moja kwa miezi. Ta, kama leo umeona hapa ukija hamtamuona tena huyu. Ndio zake na yeye ndio wale walikuwa wetu anatumia tu.
Ukapotea. Mwezi mmoja huyo amekuja. Sasa mambo gani haya? Na huyu naye amekuja sasa saa hizi. Yaani unajua kabisa leo Jumapili ibada, unakuja saa hizi kabisa, tushaimba, unaingia saa hizi hapa kweli? Dada wasema mwingine naye ni huyu hapa na mke wake wanakaa nje kule. Na nini? Na nini? Huyu na mke wake. Unakuta mtu kule nje amekaa, mna shida gani nyinyi? Mmerogwa. Mna nini? Mama sisi, watu wako wana nini? Haya, mwingine naye juzi juzi nikasema hapa. Hayupo kabisa naye kabisa, hayupo kabisa. Mna matatizo gani nyinyi? Mna shida gani nyinyi? Watu wa Huduma ya Kristo mna shida gani? Ibada saa 4 kamili. Utakuwa angalau basi leo kwa mfano, nyinyi mnasikia huko. Mnasikia makanisa mengine huko. Saa 2 mnasikia mtu anaomba. Anapasua anga. Nini mtu anajivuta huyo? Anajivuta, saa 4:30 ndo mtu anaingia hapa. Tena kabisa bila aibu anaingia, tena akishaingia anakaa kama anasinzia sinzia, anaangalia angalia, anajitegemea kule kwenye TV, anaangalia, kalala. Una shida gani? Mna nini? Itakiwa kabisa Jumapili saa 3 ushafika hapa. Haya, leo nimesikia tena wengine hapa wanajiandaa kuimba. Jamani, kabisa muda wa ibada ndio kabisa mazoezi kweli. Kumbe itakiwa angalau kabisa mmejiwekea Jumamosi labda siku yetu ya mazoezi. Mnakutana hiyo siku. Okay, sikatai, ndio kuna wakati una uzuru, si ndio? Basi acha taratibu, haacha taratibu wowote. Naenda, nasikia leo niko wapi? Huku wapi huku? Msaidieni. Huku Mererani. Huko tu. Haya, huku nyuma tukoje? Hana taarifa yoyote. Taarifa naambiwa tena na mume wake. Unajua mtumishi, leo hatutakuwepo, mwenzangu ameenda kule Mererani. Ni nini? Sawa, kuna dharura, si ndio? Basi acha taratibu vizuri. Kwamba jamani leo sipo, hebu Sara, hebu endelea, si ndio? Au hebu mabadiliko, hebu au leo weka mambo vizuri. Ameenda. Naambiwa mtu yuko kwenye ubarikio. Hapo niwaambie, sisi wa Pentecost hatuhudhurii ubarikio wala komunyo wala yani ibada za madhehebu mengine huwa hatuhudhurii kabisa. Hatuimbi hapa. Taarifa unapewa siku hiyo hiyo ibada. Hatuendi hivyo. Hatuendi, hatutakuwa. Na yani nasema kabisa sasa hivi hapa dada yetu, sasa hivi Samu muone hapa yuko vizuri. Sasa hivi Bwana anamtembea yuko vizuri. Kwa hiyo anaamua kuja kanisani anavyotaka. Mimi sinawajua. Mimi sinawajua, nawajua. Sasa hivi yuko vizuri. Anaambiwa kwamba sasa inakuwaje tena? Mimi sijaolewa, sina mume, kwa hiyo natafuta, najitafutia. Sasa umeona mambo haya? Yaani huyo ambaye amekusaidia sasa unaanza kupata vishughuli mtaani, unaanza kupata fedha, leo yetu wamdharau. Sasa mambo gani haya? Hili kanisa matope. Eti pastor, hili ni kanisa au ni kiringe tu cha wahuni wamekutana, wahuni wote wamekutana, mchungaji muhuni, mwalimu muhuni, mama yake muhuni, wote wahuni, tunaenda kihunihuni. Eti tuambiane, hili ni kanisa au ni kiringe hiki? Je, kama ni kanisa, je, tunavyoenenda ni sawa sawa? Haya, mwingine naye ananipigia simu, ameelewa. Yaani mambo gani? Hivi mambo gani lakini haya? Mtu kabisa eti anakupigia simu, yuko ndi, anakupigia simu, mtumishi, hai, mambo gani? Wewe kama ushakula bia zako huko kaa nazo huko kwanza. Unanipigia simu umeelewa? Tena sio mara moja. Mara nyingi tu mtu anapiga simu. Sasa mtu unamvumilia sasa, it's too much. Sasa mambo gani haya? Unakuja huduma ya Kristo ufunguliwe au uendelee na uovu wako? Ni nini sasa hiyo? Unaelewa vizuri eh? Na hili ni kanisa au ni nini? Jinsi tunavyoenenda hivyo, je, ni kanisa? Mtulie tu niwaseme vizuri. Mtulie tu.
Tusemane vizuri. Maana hata mimi nilisemwa kwamba mtumishi kwa nini wewe, basi nikaruhusu. Sasa watu tena wanaenda kinyume. Tumefungua mpaka nani hapa, mifuko hapa. Mtu anachukua hela harudishi, eti anataka daiwe. Oh, una shida gani lakini? Mfuko nifungue, uwasaidie kila mtu, mtu anachukua hela harudishi. Anataka eti nifuatilie. Sikufuatilii. Baada ya hapo nafuta mifuko yote, toa yote. Alafu shida ikija usinione. Sababu kabisa nimejenga utaratibu hapa ili ukiwa na shida ya fedha uje uchukue, usome mambo yako urudishe. Wewe unachukua, wewe umeenda mazima. Eti nikudai. Kuna mtu kabisa tangu mwaka 20 ngapi? 20 ngapi? 22 mpaka leo. Na kabisa huyu eti ndugu yangu, dada yangu yule wa kwanza amechukua 100,000 tangu 2020 mpaka leo hii. Dada yangu. Sasa mambo gani haya? Mambo gani haya? Lakini mtoto wake anakwenda shule, analipa ada, anakula, gari yake inatia mafuta. Lakini hii huku sasa nini hiyo? Hivi mko serious kweli nyinyi? Mko serious au mnacheza na haya maisha? Mbona hamko serious? Mna shida gani? Mna shida gani? Kwa sababu kiuhalisia kabisa hela mnapata. Mnapata. Sinaomba kila siku hapa. Si mnapata. Sasa ni nini hiyo? Nawasaidia mpige hatua, mnaharibu. Hamna nidhamu. No, hamna discipline. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nasema kwa sababu Mungu ameniambia nije niwaambie. Nije niwaambie. Mnataka kufanikiwa muwe na nini? Na nidhamu. Bwana asifiwe sana. Mwingine anasema mtaani, huyu anasikia, baadaye tena yeye asimame amtetee mwenzake, na yeye anakolezea kabisa. Sasa mambo gani nyinyi? Kabisa kuna mmoja kabisa namkuta anasema na mtu mtaani, na yeye kabisa yuko hapo, namsikia anakolezea vizuri, yaani anakolezea yule ndio mwenyewe. Wewe una shida gani wewe? Wakati huyu ndio mwenzako, umemsikia watu huko wanamuongea vibaya, badala usimame nyuma yake kama hapana, hata kama ndio alikuwa lakini amebadilika. Useme hivyo. Wenzako umshike mkono, lakini tena na yeye anakolezea kabisa. Nitampiga kofi huyu. Hivi mnaelewa vizuri eh? Nini maana ya Ukristo? Nini maana ya kuwa umoja? Kusaidiana Unakuta mwenzako anasema vibaya, wewe simama against, pinga. Sema ndio ni kweli, ndio alikuwa wahovyo sana, lakini sasa hivi amebadilika. Amekuwa mwingine. Nikasikia kule mtaani kwangu wanawasema mama fulani. Nilivyoenda nikawafuata. Nikawaambia kabisa kwamba je, na nyinyi mko sawa sawa? Mbona wewe jana ulikuwa pale wewe? Pale pale kwangu pale. Nyie kwa nini hambebani? Mimi sinawaona, nawajua kabisa. Wengine wana vinyongo. Usoni wanachekeana, lakini moyoni kuna vinyongo. Hii kanisa hatuendi staili hiyo, masino sisi. Au tunaenda kwenda? Kunaenda hivyo? Hatuwezi kwenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na tena kuna siku hapa kuna mtoto akachukua kitu hapa, akachukua kitu hapa. Baadaye nakiona kabisa nakiona amekishika hicho kitu, huyo mtoto. Kaiba kitu hapa. Namuuliza sasa, hapana. Sitaki kusema ni mtoto yupi hapa. Hapana. Baadaye namuona ameshika kile kitu. Lakini hapo hapo wazazi mpo mnaangalia kabisa. Sasa mambo gani hayo? Wakati nyinyi ndio mtoka wa kwanza mkemee, mwakemee hawa watoto. Kafanya ujinga mkemee. Naangalia mama alimwambia mtoto wake asimvalishe ile hijabu ya Kiislamu ile nyeupe ile. Sio kama hii ambayo huyu amevaa. Kwa sababu gani? Mazingira yeye kupata mtoto, Mungu anajua kabisa, anajua hapa. Anamtinga, mama amemwambia hasikii, mkaidi. Hasikii. Hajakaa sasa mtoto majanga, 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 lakini anaambiwa hivi, aina ya mavazi haya ni ya kiibada, ni ya ibada za wenzetu. Mfunge tu kitambaa nyingine ya kawaida, lakini sio hii. Mkaidi. Anazima data. Hatuendi. Hatuendi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Nasema ukweli, kuna stage itafika, nitainua kabisa kabisa, mtu anamwambia wewe, nimeongea nimechoka, tafuta kanisa lingine la kwenda ukaendelee. Ndio maana sasa hivi hapa kuna kanisa moja TAG. TAG ilikuwa siwaelewi miaka ya nyuma, lakini baadaye kuanzia mwaka 2016 nikaanza kuelewa katika makanisa ambayo hayana watu wengi, TAG ndio inaongoza, lakini watu wake wamenyooka. Njoo angalia EAGT, watu wengi, migogoro haiishi. Kwa nini? Humo ndani hawana nini? Hawana nidhamu. Ndio. Huwezi kusikia TAG leo usikii, uwasikie wale jamaa. Ni bora muwe wachache, mwe Mungu kwa moyo wote. Mnapanda mbegu wenyewe, alafu mnaiua wenyewe. Sasa ina maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka watu mbadilike. Watu muwe serious. Hebu fikiria na huyu naye ni katibu eti amechukua hela tangu 24. Amaliza. 20 ngapi? Mpaka leo na yeye amekaa kimya. Eti ni katibu. Sasa katibu gani huyu sasa na yeye? Katibu gani haya? Katibu naye huyu naye, katibu wetu huyu naye. Naye matatizo matupu. Na mimi leo nayamwaga yote hapa. Na yeye pia matatizo matupu, shida tu na yeye, shida tu. Shida. Kuna binti mmoja ameomba barua hapa. Kabisa nikamwambia kuna mambo ya kanisa yasiende nyumbani, yatakuletea shida. Nikampa barua hii, nikamwambia barua hii hakikisha kabisa mke wako asijue, maana akijua ni tatizo. Mke anajua kule, sasa ni shida nyingine imeingia hapo. Kwa nini? Hana kifua. Hana. Eti ni katibu huyo wa huduma. Nitamsaidia huyu, nitamsaidia tu awe tu muumini kama tu sisi wengine, ila ukatibu tampa mtu mwingine aendelee. Kama hakuna tubaki hivi banki hivi hivi hivi. Katibu anakunywa pombe. Sasa katibu gani huyo? Ni katibu kweli sasa huyo? Katibu mtumishi mara moja tu, mara moja tu. Sasa mara moja kwenda wapi? Eti ni katibu huyo. Nawasema katibu anakunywa mtungi. Katibu wa mtungi ananywa bia. Katibu gani sasa huyo? Matatizo tu haya tunayo hapa. Ushaonya, ushaonya. Mke wake wa kwanza wameachana kwa sababu ya ujinga huu huu, kushinda baa. Hamna kitu, hamna kitu, hamna. Eti una uongozi, una katibu wa kanisa. Matatizo. Yuko hapa ananiangalia, yuko hapa. Ni rafiki yangu tu mzuri, lakini leo namtandika naye hapa, aache ya mambo ya ovyo ovyo. Mnaelewa vizuri eh? Hapa sisemi kana kwamba namuumiza mtu, nataka watu mbadilike. Nataka watu wabadilike. Baba huyu ameingia kanisani hapa kwa njia ya huyu katibu. Yaani baba alipoona mwanae sasa anaenda vizuri, baba naye akavutiwa, akaingia. Aya, kijana sasa hivi hawa wazee anawachanganya. Juzi mpaka kabisa naona kabisa mpaka na mama naye pia anajiunga hapa. Kwa nini? Huyu katibu mwanzoni kabisa alikuwa fire. Mpaka kabisa anaomba vizuri, mpaka ananena kwa lugha, mpaka anafunua maono anaona. Lakini ona tu anajichanganya tu, anajimisi tu. Anaingia. Sasa hivi amekuja baba yake yule. Baba mtu mzuri kabisa, amekuja ametulia. Sasa hivi tena mambo yake haya ya ndoa tayari yule mzee tena anamvuruga. Mzee ameharibikiwa. Fikiria mpaka mzee sasa hivi tena anafikiria eti ndoa ya mwanae ikafungiwa wapi? Bomani, serikalini. Na huyu eti ni katibu mwenye imani kali ya huduma. Sasa mambo gani haya? Ni kanisa, ni kiringe. Jamani, mnaelewa ninachoongea hapa? Eti niambie tu. Wewe kabisa umelelewa hapa. Baadaye kabisa utie mkazo. Nimwambia sasa pale da asikae. Akamwomba mama kwamba mama, nipe nafasi sasa nikae hapa Dar es Salaam, nitapainua tarehe 5 mwezi wa pili. Leo tarehe ngapi? Wa 9 huu nitapainua. Mpaka leo hii pale Kimara pamepoa tu, pamepoa tu. Na majembe Kimara yapo, lakini pamepoa tu, pamepoa tu paendi. Kwa nini? Anasikiliza mke wake. Mke mwenyewe ameingia juzi juzi tu hapa kanisani. Ni mgeni wa imani. Baadaye yeye ndio kiongozi, yeye anaendesha na mke wake. Sasa mambo gani haya? Mambo gani haya sasa haya? Yaani mambo haya kila na uzi tu. Kila na uzi tu. Haleluya. Acha niwaseme leo. Acha niwaseme ili mbadilike.
Kwa sababu hatuendi hivi. Hivi kabisa wewe kabisa umekulia hapa, si ndio? Ukafungia ndo kule nini? Huko watu huko Bomani kabisa kwa sababu ya ndugu, eti baba mkubwa, baba mdogo, wao wanataka ndoa ifungiwe hivi. Wewe na wewe ndio kabisa kiongozi mkubwa, katibu mkuu wa kanisa. Nasema hamna shida. Mambo hayo unayavumilia. Bado sasa huu ni ujinga. Tukiendelea hivi, hatuendi. Bwana asifiwe sana. Na mnipende. Sema nakupenda mtumishi. Sema, sema, sema. Sema nakupenda mtumishi. Sema vizuri. Mseme kule Kimara, mseme. Sema nakupenda mtumishi. Sema. Devi sema. Mnipende, mnipende. Na baba yenu msalimie. Ole wako baba unipita usimsalimie. Ndio utajua. Na kama ulikuwa unipigia simu, uendelee kunipigia simu. Ole wako ukate simu. Usipige tena simu. Ole wako, ole wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Masisi mbona usemi? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Vingine kabisa yani vinachosha. Watamani watu waende lakini watu hawaendi. Kwa nini? Hamna discipline. Hamna nidhamu. Kanisa lenu wenyewe. Alafu tena baadaye tena nyinyi ndio kabisa msimame imara. Mlikuza ile kanisa hata hamkuzi. Mnapanga vitu wenyewe alafu tena hamfanyi. Sasa mambo gani haya? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sema ninaapa mbele za Mungu nitatembea kwenye njia za Mungu. Sema naapa mbele za Mungu nitashika njia za Mungu kwa moyo wote na kwa upendo. Simama, sema ninatubu. Mama, sema ninatubu dhambi zangu zote nilizokosea ndani ya kanisa. Sema kuanzia sasa ninaanza upya, ninatembea kwa upya. Sema yaliyopita yamepita, ninaanza leo mwanzo mpya. Sema ee Yesu, naomba unisaidie nisonge mbele. Hebu omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Kila mmoja omba toba, omba toba, omba toba. Omba toba, omba toba, kila mmoja omba toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, toba, toba. Kwenye maeneo yote ambayo Bwana Yesu tumekukosea kwa kuwaza kwetu, kwa kunena, tunaomba toba, tunaomba toba, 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 toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba uturehemu, Baba utusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae chini. Bwana asifiwe sana. Tarehe ngapi kesho? Tarehe ngapi? Kesho tarehe 23 Tuna maombi yale ya nusu saa. Uje kuomba nusu saa saa 11, kwa sababu ni majira ya maombi, majira ya kupanda mbegu. Maombi ya nusu saa tunakuja tunaomba, baada ya hapo unaenda nyumbani. Kesho saa 11 tutakuwa tuna hayo maombi na Bwana atakwenda kukushika mkono. Bwana asifiwe sana. Ninaomba ushike sadaka yako vizuri, kama ni zaka ushike na mkono wako wa kulia ukiwa tu umekaa. Ukiwa tumekaa. Shika zaka yako vizuri na mkono wako wa kulia. Kama tayari ulituma zaka yako, basi mkono wako wa kulia unaukunja ngumi. Ngumi hivi, kwa maana umeshikilia kwa ishara, na Bwana atakwenda kukutendea. Nikuombea hapa sasa hivi. Sadaka ya kawaida unaweka, unashika na mkono wa kushoto, alafu ufunge macho yako vizuri, alafu nikuombee. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba, nakuomba sasa kwa zaka ya mtumishi wako, ya mtoto wako ambaye anatia mahali hapa, Baba ukamsaidie, Baba ukamtunze, Baba ukamuinue katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea moyo wake wa shukurani, pokea moyo wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nami naamuru sasa ukafunguliwe, naamuru sasa ukafunguke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.